Mambo ya housing fund ni vizuri Wakenya wajue kwamba ilipitishwa na bunge ya 12. Katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sheria ya housing fund ilikuweko. Tukifanya campaign na nimeangalia manifesto ya Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa amesema kwamba akishinda pia yeye atakuwa na housing levy. Mheshimiwa William Ruto alikuwa amesema akishinda atakuwa na housing levy. Niwaulize ndugu zetu wa Azimio, unless you have thrown your manifesto through the window, we have read your manifesto and you said you will have an housing levy. Kila mwaka tuna vijana karibu milioni 3 ambao wanaingia katika job market na hawana kazi. Tumeuliza kwamba manyumba isijengwe Nairobi peke yake. Kila constituency tukiwa na constituency 290 manyumba ijengwe, ndio wale ambao wanafanya plumbing, wale ambao ni mafundi wa simiti, wale ambao ni maseremala, hata wale ambao wanafanya welding. Kama manyumba zinajengwa Kibwezi, wale wana weld milango wafanyie watu wa Emali wa weld hiyo milango, ndio pesa iweze kuingia mashinani na watu wetu waweze kupata kazi. Kwa hivyo sio nyumba tu peke yake tunajenga, ni formula ambao ni ya akili ya kubwa. Tumeangalia vile Singapore walifanya, tumeangalia vile Brazil walifanya na hata vile Marekani walifanya, na ndio tukasema wache na sisi tufanye hapa, ndio hawa vijana wetu ambao wamekuwa wakiteseka wapate pesa waweze kusaidia kina mama wetu.